Niko katika bunge lako tukufu. Pili, napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anazoendelea kuzifanya katika taifa letu kwa kuleta maendeleo kwa Watanzania wote. Sasa napenda kujielekeza kwenye mchango wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuongelea kwenye jambo hasa hili ambalo mwenzangu mchangiaji aliyetangulia katoka kuliongelea, swala la malezi na mmomonyoko wa maadili. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nasikitika sana kwa kile kinachoendelea katika nchi yetu. Watoto wetu wa kiume kwa sasa malezi yao yamekuwa ni tabu sana. Wakina mama wengi au wazazi wengi wa kiume wanapata shida sana jinsi ya kulea watoto hawa. Kwanza kabisa mtoto akishafikia darasa la 7 unaanza kufikiria kumpeleka boarding. Unapofikia kipindi hicho unaanza kuwaza sasa nampeleka katika shule gani, na shule hii mtoto wangu ataenda kupata elimu au anaenda kujifunza na vitu vingine? Manake shule za boarding ndio zinasemekana ni chanzo cha mambo haya. Lakini pamoja na hayo, majumbani kwenye malezi yetu tunaishi na jamii mbalimbali na ndugu zetu na majamaa zetu, marafiki zetu, lakini hao hao ndio wamekuwa chanzo kikubwa cha ushoga kwa watoto wetu, kwa sababu anapokuja mgeni nyumbani huwezi kumfukuza. Kwa mila zetu za Kiafrika tunakaa nao majumbani kwetu, anakaa siku kadhaa, labda wiki mbili, labda mwezi. Sasa hatujui watoto wetu wanafundishwa nini. Lakini kikubwa zaidi kinacholeta haya matatizo, kuchangia tatizo hili kuwa kubwa, ni kutokana na sisi pia wazazi tumeshindwa kuwajibika, kwa sababu zamani malezi wakina mama au familia ilikuwa karibu sana na mtoto, lakini labda kutokana na mazingira ya maisha magumu, kila mtu sasa anatoka nyumbani kwenda kutafuta riziki ili kusaidiana katika familia. Sasa imetokea jambo ambalo tumesahau watoto au tumesahau familia, tumebaki kukimbizana na pesa, lakini huku ya nyuma ya nyumbani hatuyajui. Kwa hiyo mimi napenda kuwakumbusha wazazi, hilo pia liwe jukumu letu, angalau hata kama tuko bize, lakini turudi nyumbani, tunajaribu kuongea hata na watoto wetu, tunajaribu kujua ni nini kilichojiri mchana kutwa tangu asubuhi mpaka jioni, au kama ulikuwa umesafiri japo kwa ile wiki au wiki mbili, mtoto ni nini amekutana nacho? Je, labda amekutana na unyanyasaji wa kijinsia. Lakini tunapokuwa tumenyamaza na kuendelea kufanya shughuli zetu, ndiyo mmomonyoko huu wa maadili unapokuwa tatizo kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli kuna baadhi ya mitandao ndio inachochea zaidi matatizo haya, kwa sababu tumekuwa tukiona video mbalimbali kwenye WhatsApp, kwenye magrupu mbalimbali, Instagram, zikiwa kama zinajaribu kuinua zaidi ule ushoga, kwa sababu unakuta kuna shoga mle anajinadi kwamba yeye kwanza anavyoongea au anavyojaribu kutetea hoja yake anaonyesha amefanikiwa kwenye hiyo sehemu, labda anafanya biashara, lakini akijionyesha kwamba yeye yuko kwenye maudhui gani. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali isipokuwa makini na kukemea vitendo hivi kwa sheria, kwa kufuata sheria na kutoa sheria kali kabisa, adhabu kali kabisa, tatizo hili litaendelea kutusumbua na kuharibu watoto wetu na familia zetu. Kwa hiyo kwa kifupi, napenda nijielekeze kwenye mambo machache ambayo nimejaribu kufanya tafiti kuona chanzo hasa cha haya mambo ya ushoga yametokea wapi. Cha kwanza kabisa ni kumomonyoka kwa maadili. Tumejisahau kwa kweli kufata mila na desturi zetu. Zamani wazazi wetu tuliishi na ndugu na majamaa siku zote, lakini mambo haya hayakuwepo kwa sababu wazazi tulikuwa karibu, lakini pia mila zetu hazikusahaulika. Lakini leo tumeanza kufata mila za kigeni zaidi, na kwa sababu hasa ya hii mitandao ya kijamii tunajaribu kuiga vitu ambavyo hatukuwa navyo tangu zamani. La pili ni kama nilivyosema hapo awali, wazazi tumesahau wajibu wetu. Malezi Bado watoto wetu wanahitaji malezi ya karibu ya mzazi, kwa sababu mzazi, wanasema uchungu wa mwana ujuae mzazi. Sasa sisi tukiwaachia madada kule nyumbani wakawalea, kwa hiyo mtoto anakopi vitu vyote. Dada kama ana tabia mbaya, ina maana na mtoto atachukua vitu vyote vibaya. Kama dada ana tabia nzuri, ndio hapo itakuwa kidogo utapata mtoto ambaye kidogo ana maadili. Lakini nikaangalia jambo lingine, nikaona ni uelewa mdogo kuhusu athari zinazoweza kuletwa na tabia hii, hasa umaskini, matumizi yasiyofaa ya teknolojia, mtandao, utandawazi, udhibiti mdogo wa vituo vya kutolea huduma za jamii kama mashuleni na baadhi ya taasisi, utekelezaji usiokuwa na msisitizo kwa sheria inayokataza masuala haya ya ushoga na uzembe wa kutowabaini wanaofanya vitendo hivi, kwa sababu tukiwabaini hawa watu watachukuliwa hatua. Tukiwabaini watu hawa watachukuliwa hatua kali na tutapunguza hili tatizo kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu nimejaribu kuangalia ni nini hasa au ni nini ambacho kimepelekea jambo hili kuwa na kasi kubwa ya kuenea, lakini jambo kubwa kabisa ni mitandao. Mitandao hii imeweza kuchangia kwa asilimia zaidi ya 50. Mitandao, mambo yanayoendelea humo kwenye Instagram, kwenye magrupu ya WhatsApp ni mambo mengi mabaya. Kwa hiyo ningeiomba sana serikali na wizara ijaribu kuelimisha jamii kwa ujumla, hasa kwenye mashule kuanzia elimu ya msingi, watoto waelimishwe, wafundishwe tamaduni zetu halisi, yaani tuende na zile tamaduni tulizozaliwa nazo au tulizokuwa sisi, angalau tutaokoa kizazi chetu. Kwa kusema hayo, napenda kuunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Kabula Enoch Tobela. Nimtaja Mheshimiwa Furaha Matondo, baadaye Mheshimiwa Neema Mwandabila na Mheshimiwa Mwatum Dau Haji wajiandae.